You might stand here and struggling.
Unaweza kuwa hapa na unateseka,
You don't know.
haujui.
The prayer is simple.
Ni rahisi sana.
The same God who make my father to drive a car, the same God is going to make me to drive a car.
Mungu yule amemfanya babangu kuendesha gari, ndio Mungu yule atakwenda kufanya kwa ajili yangu.
The same God of my father who make him to build the house at Kibaha,
Mungu yule wa babangu ambaye amemfanya babangu kujenga nyumba kule Kibaha,
the same God is going to make me to have a house.
ndio Mungu anakwenda kunijengea nyumba.
You are under which father?
Uko chini ya baba yupi?
You are under which father?
Uko chini ya baba yupi?
Do you know the God of your father, how is mighty? You must acknowledge Jehovah how is mighty, how powerful he is.
Unamfahamu Mungu wa babako jinsi alivyo na uwezo. Lazima mkumbushe Mungu wa babako alivyo na nguvu, namna gani alivyo na nguvu.
Very simple.
Ni rahisi sana.
Faith.
Imani.
Just a faith.
Imani tu.
Wewe kabisa, mimi sijui, sitajenga lini, napanga mipango inakufa, napanga itaendelea kufa. Because God is not working for those who complain.
Kwa sababu Mungu hafanyi kazi kwa wanaolalamika.
Oh, sijui nini mimi, yani kwa kweli kila nikifanya hivi, nikusanya hela, ninunue kiwanja, zinaliwa hela. Nani anakula hela? Nani anakula hela? You are buying clothes, you useme unakwenda kununua nguo za bei, unasema every day kwenye makeup unasema tena zinaisha. Zinapotea mikononi. Zinapoteaje mikononi? Ukipokea mshahara ni hivi tu pia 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 pia. Kidogo kuna nini jamani? Simu nimeichoka, unanunua. Zikiisha, yani hela zinapotea siku hizi. Sifanye hata cha maana. Ufanye cha maana, una manguo yamejaa, makabati matatu yamejaa huko. Lundo. Umenunulia ni mawe. Una mapea ya viatu kibao. Hata hesabiki, umekuwa ni uchafu. Umenunulia nini? Mawe. Biza, hela zangu siku hizi zinapotea, zinapotea. Ukitaka kujua hela zinapotea au hazipotea, angalia mafurushi ya nguo uliyokuwa nayo. Alafu angalia ile maviatu uliyokuwa nayo kule nyumbani. Praise, angalia hereni, unapea mpaka zingine umesema umevaa nini? Ziko nyingi, and every day you buy a new necklace. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Hizo tu shetani anachukua hela zangu, na anachukua hela zangu. Hivi nyie mnafahamu shetani akihamia kwa mtu? Hao mnacheza nyie. Amekuja kuua, kuangamiza na kufilisi kabisa. Unavaa mpaka miwani hapo, unavaa zina Tanzanite kabisa, ile zina Tanzanite. Hela zangu zinapotea. Zinapotelea wapi? Sikia ni kile zinapotea. Kile kipata mshahara zinapotea. So you complain.
Kwa unalalamika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's a time now to update your faith.
Ni wakati wako sasa kufanya upya imani yako.
To update your faith.
Kufanya upya imani yako.
Don't be a child of complaining.
Usiwe mtoto wa kulalamika.
Don't be a child of crying.
Usiwe mtoto wa kulia.
God is saying stop crying.
Mungu amesema acha kulia.
You just update your faith.
Wewe fanya upya imani yako.
Even Elisha, he not cry.
Elisha hakulia.
He said, where are you?
Akasema, uko wapi?
I want to see you now.
Nataka kukuona sasa.
Because I saw you there making a way.
Kwa sababu nilikuona pale ukifanya njia.
Now I'm here alone.
Sasa niko hapa peke yangu.
My father is not with me.
Baba yangu hayuko na mimi.
But I know God, you exist.
Lakini najua Mungu unaishi.
The God of my father. Hey, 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 make a way here.
Mungu wa babangu. Fanya njia hapa, fanya njia hapa.
Something happened.
Kuna kitu ikatokea.
Praise God. Hallelujah. So very important.
Mungu asifiwe. Kwa ni muhimu sana.
So we overcome things
Kwa tunashinda vitu
through updating our faith.
kupitia kufanya upya imani zetu.
We are conquering things through updating our faith.
Tunashinda vitu kupitia kufanya upya imani zetu.
Jesus, he came out through faith.
Yesu alitoka kupitia imani.
That's why you don't see anyone use that word.
Ndio maana hatumuoni mtu yote akitumia hilo neno.
Gideon, he came out and said, where are you, God of my father Abraham, Isaac, and Jacob?
Gideon akaja na kusema, uko wapi Mungu wa baba zangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo?
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
To testify the goodness of the Lord.
Kushuhudia wema wa Bwana.
There are some things don't need you to pray.
Kuna baadhi ya vitu hahitaji kuomba.
It takes you to have faith.
Inakuchukua wewe kuwa na imani.
Because faith works sharp more than prayer.
Kwa sababu imani inafanya kwa haraka kuliko maombi.
Faith Works sharp more than prayer.
Imani Inafanya kwa haraka kuliko hata maombi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If you have faith,
Kama ukiwa na imani
you overcome a lot of things.
utashinda vitu vingi sana.
Faith makes you to relax.
Imani inakufanya utulie.
To relax.
Utulie.
Because you know the God whom you believe.
Kwa sababu unamfahamu Mungu unayemwamini.
If you know how big he is,
Ukifahamu namna gani Mungu wako alivyo mkubwa, namna gani jinsi alivyo na uweza.
how mighty he is, come on, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Nothing is going to be hard in your life.
Hakuna kinachokwenda kuwa kigumu katika maisha yako.
You know, reading the Bible without acknowledging the power of God,
Unajua kusoma Biblia bila kutambua ile nguvu ya Mungu,
acknowledging the power of your God,
kutambua ile nguvu ya Mungu wako
is useless.
haina matumizi yoyote.
It takes you to acknowledge the power of the God of the Bible.
Inachukua wewe kutambua ile nguvu ya Mungu aliyeko ndani ya Biblia.
It takes you to update your faith, to know the power of the God that in the Bible.
Inakuchukua wewe kufanya upya imani yako, kujua ile nguvu ya Mungu aliyeko ndani ya Biblia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
To know the power of the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kujua nguvu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
To know the power of the God of your father.
Kujua nguvu ya Mungu wa baba yako.
Very important.
Muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe. Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Update your faith for what the Lord has done in your life.
Fanya upya imani yako kwa kile ambacho Bwana amefanya kwenye maisha yako.
Don't look your challenge.
Usiangalie changamoto yako.
Don't look your problem.
Usiangalie tatizo lako.
Just update your faith.
Wewe fanya upya imani yako tu.
Update your faith if you're here.
Fanya upya imani yako.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
You just update your faith.
Wewe fanya upya imani yako tu.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
Don't complain because of the challenge.
Usilalamike kwa sababu ya changamoto.
What God is says, when you read the Bible in the book of Isaiah 40:27 there.
Nini Mungu alichosema? Unaposoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 27 pale.
Mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
See what is happening.
Ona kinachotokea.
God, he was reminding Jacob, why you are dying?
Mungu alikuwa anamkumbuka Yakobo. Kwani nakufa?
You not heard about me?
Je, haukusikia?
Praise God. The living God,
Mungu anaishi kwa kile alichofanya.
what he has done, you have never heard.
Je, haujasikia?
Azimii wala hachoki. So why you are dying?
Kwa nini nakufa?
Because of your challenge.
Kwa sababu ya changamoto yako.
So God was reminding Jacob,
Kwa Mungu alikuwa anamkumbusha Yakobo,
je, wewe kujua, ukusikia yeye Mungu wa milele, muumba misho nini ya dunia, azimii wala hachoki. Kwa anamkumbusha kwamba je, hukujua, hujayaona, hujasikia habari zangu mimi? Ninaposema naenda kuokoa, naokoa, wala sizimii wala sichoki. Update your faith, child of God.
fanya upya imani yako mtoto wa Mungu.
Update your faith, child of God.
Fanya upya imani yako mtoto wa Mungu.
Don't give up because of the circumstance.
Usikate tamaa kwa sababu ya hali.
Don't give up because of the challenge.
Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto.
Mungu anataka Yakobo ainue imani yake kwa yale aliyoyasikia. Praise God. Na kuyajua.
Mungu asifiwe.
Yako mambo Mungu amesema, je, wewe hujajua, hujasikia? Umejua mangapi nimefanya kwako na umesikia nicho nini kifanya kwa wengine. Ije Mungu hazimii wala nini? Afu akili zake afanyeje?
Yes.
Which problem you are in?
Ni tatizo gani ambalo uko ndani yake?
This is a healing word for your life.
Hili ni neno la uponyaji kwa ajili ya maisha yako.
This is a deliverance word in your life.
Hili ndio neno la kufunguliwa katika maisha yako.
If you take this word, nothing hard in your life will overcome you.
Ukilichukua hili neno, hakuna kicho kigumu ambacho kitakushinda.
Nothing will hard will overcome you.
Hakuna kicho kigumu ambacho kitakushinda.
Nothing will overcome you.
Hakuna cha kushinda ukilichukua hili imani.
If you update this faith. Because remember, God himself, he preached to Jacob.
Kwa sababu kumbuka, Mungu mwenyewe alihubiri kwa Yakobo
to update his faith for what he has heard about God.
kufanya upya imani yake kwa kile alichosikia kwa habari ya Mungu.
Je, wewe hujasikia kama Mungu alifanya njia pasipo na njia? Hamjasikia? Hamkusikia? Simesikia? Kwani hamjasikia kwamba Mungu alimtoa Israeli Misri? Simlisikia? Kwani hamkusikia kwamba Mungu alimpa Sara alipofika muda wake wa kutokuzaa kabisa akampa mtoto? Hamkusikia? Hamkusikia kwamba Mungu alimpa Hana mtoto anaitwa Samuel na akawa nabii? Hamkusikia? Simesikia? Praise God, hallelujah. The same God.
Mungu yule yule.
The same God.
Mungu yule yule.
Just update your faith.
Wewe fanya upya imani yako tu.
Just update your faith.
Fanya upya imani yako tu.
This word is more than healing to you
Neno hili ni zaidi ya uponyaji kwako wakati wa matatizo yako.
in the time of trouble. This word is more than deliverance to you in the time of trouble.
Neno hili ni zaidi ya kufunguliwa kwako wakati wa matatizo.
You just rejoice, rejoice, rejoice.
Wewe endelea kufurahia, furahia, furahia.
Rejoice. The more I'm teaching you, your face is just turning up, it's growing up.
Kwa kana kufundisha, imani yako inakuwa.
The way I'm teaching you, I see your face is, praise hallelujah, it's going higher.
Na kufundisha, naona imani yako inapanda juu.
The more I'm teaching you, I see your face going to be uplifted, uplifted.
Kana kufundisha, naona imani yako inazidi kuinuliwa, kuinuliwa.
Because we have become uplifted because of what the way that God is giving us.
Kwa sababu tunainuliwa kutokana na lile neno ambalo Mungu anatupa.
Ndio maana yako mambo umeyaomba, umeyaomba, umesugua magoti, umesugua, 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 nothing. Yako mambo yanahitaji nini? Imani. Kwa sababu kuna milima mingine ukiomba ni kukatua. Sasa mlima mwingine ni kama ule mlima wa Kilimanjaro. Sasa ule ukatue mpaka uishi ndio uvuke, ni leo. Haujawa mzee. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Kuna mlima mwingine unawekewa matatizo mbele kama Kilimanjaro. Sasa ukiomba, ukifunga, ukiomba, ukifunga, ukiomba, ni leo kushusha ule mlima. Ni leo. Utaomba siku 21. Utaomba siku 90. Utaomba. No, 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 no. Vitu vikubwa vikubwa vinahitaji imani. Praise God.
Mungu asifiwe.
Vinafanyaje? You may not understand.
Unaweza usielewe.
You may not understand.
Unaweza usielewe.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
You will understand what I'm saying.
Utaelewa ninachokisema.
Walk by faith.
Tembea kwa imani.
Walk by faith.
Tembea kwa imani.
Mungu hajawahi kumpotezea muda mtu. Read from Genesis up to Revelation.
Soma kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo.
Kila alichokisema kilikuwa. Kila aliyemkusudia alikuwa. Kila aliyemwamini alimuona. Very what is update your faith.
Laisa, fanya upya imani yako.
Start remembering what you have heard God has done
Anza kukumbuka yale uliyosikia Bwana alifanya
and uplift your faith
na kuinua imani yako
for the challenge you are in.
kwa ile changamoto ambayo uko ndani yake.
It takes a faith.
Inachukua imani.
It takes to acknowledge the power of God.
Inachukua kutambua ile nguvu ya Mungu.
It takes to acknowledge what God has done.
Inachukua kutambua kile ambacho Mungu amefanya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's the only thing can make you to come out from your challenge.
Hicho ndio kitu pekee kinaweza kufanya kutoka ndani ya changamoto yako.
Alisema hata mkiwa na imani kama punje tu ya mtafanyeje? Swala adui yake kama mlima Kilimanjaro pale anasema nataka tu imani. Akamwambia haya we ondoka hapo mbele, nenda pale. Nataka nipite hapo. Are you hearing me?
Unanisikia?
We ondoka hapo. Nenda pale, nataka nipite hapo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Take the faith only.
Inachukua imani peke yake.
Just faith.
Imani tu.
Sasa hata mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, anasema mtauambia mlima ng'oka ukajitupe, alafu unapita. Sasa hapo kwenye imani. Imani inajengwaje? Inajengwa kwanza kumwamini Mungu na kutambua aliyotenda kwenye maisha yako. Na kwanza kutazama kila alichofanya, kilichofanya kwenye maisha yako ni Mungu. Praise hallelujah. Kwa una shift kwenye yale yale mambo, unahamishia kwenye situation ambayo upo. Kuanzia leo natoka kwenye hili. Kama Mungu alivyonitoa kwenye lile, na leo natoka kwenye hili. Kama Mungu alivyoniepushia lile, na leo aniepushia na hili. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
It's your time to update your faith.
Ni muda wako wa kuinua imani yako.
If you update your faith, your life will never be the same again.
Kama utaifanya upya imani yako, maisha yako hayatakuwa kama ilivyokuwa tena.
You will never be the same again.
Hautakuwa kama ulivyokuwa tena.
You will never be the same again.
Hautakuwa kama ulivyokuwa tena.
You will never be the same again.
Hautakuwa kama ulivyokuwa tena.
You will never be the same.
Hautakuwa kama ulivyokuwa tena.
You will never be the same.
Hautakuwa tena.
Never ever be the same.
Kama hautakuwa kama ulivyokuwa.
You will never be the same.
Hautakuwa kama ulivyokuwa.
That's why God is reminding you to update your faith, to acknowledge God in your life and how powerful He is, how mighty He is, how great He is, how victory He is.
Ndio maana Mungu anakukumbusha kufanya upya imani yako, kutambua Mungu katika maisha yako na namna gani alivyo na nguvu, namna gani ana uweza, namna gani alivyo mkuu, namna gani amebeba ushindi.
Update your faith
Fanya upya imani yako
and walk in the way of the victory.
na anza kutembea katika njia ya ushindi.
Is it?
Laisa,
Yule Mungu aliyempa dadi mke ndiye atakayenipa mimi mume. Are you hearing me?
unanisikia?
That's the meaning of it.
Hiyo ndio maana yake.
Because you adapt what God has done.
Kwa sababu unapokea kile ambacho Mungu alifanya.
Yule Mungu aliyempa dadi mke, praise God, sahihi, ndio Mungu atakayekwenda kumleta mume sahihi kwenye maisha yangu. Umemaliza? Wafanyaje? Baba, nataka aje mtu sahihi, natoa sadaka yangu aje mtu sahihi. Ha, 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 ha. Unaoa. Napanda mbegu ya mtu sahihi. Unaoa. Ukipanda mbegu kwa ajili ya mwanamtu sahihi, maana yake unamuoa, unamlipia mali. Sababu unatoa mbegu ili upate mume, maana yake nini? Si unamuoa? Haujamuoa hapo. Haujamlipia mali hapo. Nani kaoa hapo? Mwanamke ndio kaoa hapo. Umempandia mbegu, panda mbegu. Upate mume, panda mbegu, dola 500. Umeshamuoa. Dola 500 shilingi ngapi? Si milioni 1. Haujaoa hapo. Mungu kanipa mtu sahihi. We, subutu. Mungu hayuko hivyo. Praise God. Mungu nini? Mungu hayuko hivyo. Mungu yuko hivyo? Mungu alimwambia Ibrahim, akampa kijakazi, akamwambia kijakazi, punda hawa, hii ndio mali, pete hii, nenda sehemu fulani. Utamwona mwanamke huyu na huyu, lipa mali. Visha hapa, mlete mwanamke kwa mtoto wangu Isaka. Kamaliza. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Very easy.
Rahisi sana.
Lakini ukienda kupanda mbegu, sasa mnashindwa ku update your faith.
Fanya upya imani yako.
Update your faith.
Fanya upya imani yako.
You will see the word of God existing in your life.
Utaliona neno la Mungu likiishi katika maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.